Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Baada, ndugu Waislamu, kuna maswali yenu. Swali la kwanza linasema kuna mtu ana kazi lakini mshahara wake kwenye riali 600, anamadeni, habakiwi na kitu. Mke wake afanya kazi ndio anayemsaidia maisha, kula na kuvaa, na mke pia ana madeni na jamaia kwa sababu ya kumsaidia mume wake kujenga. Sasa maisha yao wanafanya kazi, lakini mwisho wa mwezi kama hawafanyi kazi, hata pesa ya petroli hawana. Sasa je, huyu mwanamme anaweza kupewa zaka? Ndugu wa huyo mwanamke anatoa zaka na wanajua mume wa dada yao muhitaji kwa dhurufu zake. Naomba niulizie. Jawabu, naam, anapewa zaka, na sipewe. Zaka anapewa mtu ambaye kwamba haitazamwi anapata riali ngapi, kama 3,000, 2,000, 10,000, elfu ngapi. Kinachotazamwa ni kwamba je, anachokipata kinamtosha au hakimtoshi? Na huyu kwa anavyoeleza ni kwamba hakimtoshi. Kwa hivyo anapewa zaka, na huyu ndio anastahili zaidi. Kwa hivyo hao shemegi zake wasipeleke zaka kwa watu mbali, ilhali huyu mume wa dada yao hali kama hii, wamwanzie yeye kwanza. Wanaweza kumpa zaka inayomtosha kwa muda mwaka mzima, yani zaka wanaangalia mwaka mzima inayomtosha kwa maendesho yake, ikiwa nayo nampa. Mfahamiana eh? Alafu tena ikibakia watapata watu wengine, isipokuwa na kama kuna watu wengine vile vile karibu kama yeye vile vile naona shida kama yeye tena, na hapo ndo watapa hawa kidogo na hawa kidogo, lakini ikiwa katika watu wa karibu mno mwenye shida ni huyu, basi watamwanza yeye kwanza. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.